Leo nataka tuone tabia zinazowafanya watu wengi kuwa maskini. Watu wengi wamekuwa maskini pasipo kujua kuna vitu wanasababisha wao wenyewe katika maisha. Na kupitia video hii utakwenda kujifunza, na baada ya kujifunza utaamua mwenyewe kwamba utaendelea kufanya vitu hivi ama utaviacha. Umaskini umekithiri sana duniani na hakuna mmoja wetu ambaye anaweza akasema kwamba anapenda umaskini. Hakuna mmoja wetu ambaye anaweza akasema umaskini unazoeleka. Umaskini ni mbaya sana. Umaskini ni hali ya kushindwa kufanya kitu unachokihitaji kwa namna ya kipato. Ukitaka sijui uende hospitali huna uwezo. Ukitaka chakula kizuri huna uwezo. Ukitaka kupeleka watoto shule huna uwezo. Ukitaka kununua nguo huna uwezo. Ukitaka sijui ufanye nini huna uwezo, kwa sababu ya hali ya umaskini. Na tabia hizi zinawafanya watu wengi kuwa maskini. Hata kama asingekuwa tajiri, lakini angekuwa ni mtu ambaye ana uwezo kidogo, asingekuwa mtu wa kulialia. Sasa leo tunakwenda kuona tabia 9 ambazo zinamfanya mtu kumrudisha nyuma asiendelee hata siku moja. Tabia ya kwanza, kupoteza muda wako mwingi kwa ajili ya kuangalia television. Ni dalili za kuonyesha kwamba wewe huwezi kufanikiwa katika maisha. Unaangalia TV masaa 5, masaa 6 upo kwenye TV. Tamthilia unaijua kuanza episode ya kwanza mpaka ya sijui 4000. Unaangalia zote na unaweza kuzisimulia. Sio tatizo. Hiyo ni tabia ambayo itakufanya wewe uwe maskini, kwa sababu ni muda mwingi unaopoteza kwa ajili ya TV, tamthilia na sinema. Namba 2, watu wanaonunua chakula mahotelini, watu wanaonunua fast food, yani ndiyo maisha yao. Hawa watu hawawezi kufanikiwa hata siku moja. Sio vibaya kununua fast food ikitokea, lakini sio maisha ya kila siku. Hutakiwi kufanya hivi kila siku kwa sababu itakukosti. Chakula unachoandaa nyumbani na chakula unachokwenda kununua fast food kina gharama tofauti. Fast food ni mojawapo ya vitu vitakufanya wewe ugharimu sana. Pesa yako yote unapeleka fast food. Kwa nini usinunue chakula kingi unaweka kwenye store, halafu unachukua kidogo kidogo huwa unapika nyumbani na maisha yanakwenda. Pesa ambayo ungetumia wiki nzima kwa fast food, inawezekana ukinunua chakula ukiweka nyumbani kwenye fridge unaweza ukala hata wiki 3 ama wiki 2. Hiyo ni tabia nyingine ambayo inawafanya watu kuwa maskini. Tabia namba 3, kuchelewa kuamka. Watu wengi ni wavivu sana kuamka mapema, na hii inatokana na kwa sababu wanachelewa kulala. Ina maana mtu ana matatizo ya kuchelewa kulala, pia ana matatizo ya kuchelewa kuamka. Sasa ukiona kwamba ukipanga jambo unapitiliza, unalala, muda unapita, ina maana umepitiliza, sijui ulikuwa na appointment saa 3, lakini umepitiliza, umeamka mpaka saa 5. Hii ni dalili ya wewe kutokufanikiwa, kwa sababu utaharibu mipango mingi katika maisha. Unalala sana, una muda ambao ulioutenga kwa ajili ya kulala na kufanya mambo mengine. Unaweza ukalala muda wowote, unaweza ukasinzia muda wowote. Ina maana mambo yako hayana mpangilio.
Hii ni tabia ya kutokufanikiwa. Unajua, binadamu kama binadamu, matatizo yapo tu na hatuwezi kuyakwepa. Lakini kuna watu matatizo yao wao wanaanza kuwalaumu watu wengine, wakati matatizo ni ya kwao wao wenyewe. Sio lazima umlaumu mtu kwenye matatizo yako. Matatizo yako komaa nayo wewe mwenyewe. Na tafuta njia ya jinsi gani unaweza ukasolve matatizo yako kuliko kukaa kuwalaumu watu kwenye matatizo yako binafsi. Hiyo ni dalili nyingine ya watu ambao hawawezi kufanikiwa. Hiyo ni dalili ya watu ambao wanaendelea kupanda umaskini katika jamii. Tabia namba 5 ni watu ambao hata kama anapata pesa hawezi kuweka akiba. Yeye akipata leo anataka zitumie zote ziishe, kesho anapata zingine. Kuna msemo ambao kipindi nakuwa watu wanasema kwamba mtu akiwa kwenye migodi ya dhahabu, akiwa kwenye migodi ya almasi, huwa wakitafuta pesa wakizipata leo hawataki zilale kukicha, wanaamini kwamba watapata zingine. Ina maana wanahakikisha walichokipata leo wamalize kila kitu, ili kesho waingie tena wapate kingine, wakimalize siku hiyo hiyo, kesho tena. Ina maana hakuna akiba, hakuna maisha ya kutafakari kwamba kesho ipo. Wao wanadili na leo. Hiyo pia ni dalili ya umaskini. Tuone namba 6, kufanya manunuzi yasiyokuwa kwenye mpangilio. Kuna mtu anapita sokoni, na ndiyo maana nawashaurigi watu wengi, ukiwa una tamaa ya vitu usipite sokoni una pesa mfukoni, kwa sababu utakwenda kununua vitu ambavyo hujapangilia katika mpangilio wako wa kununua vitu. Mtu unafika tu umetamani kitu, kwa sababu una pesa, unatoa pesa unanunua na hujapangilia. Hilo ni kosa kubwa sana katika maendeleo, kwa sababu hiyo ni tatizo kubwa sana ambayo itakufanya wewe usiweze kufanikiwa, uishi katika umaskini. Pesa ambayo ungetakiwa usave, pesa ambayo ilikuwa kwenye mpangilio wa kufanya jambo fulani tofauti na kununua kitu ambacho umekitamani, wewe unaipeleka kwenye tamaa zako. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba huwezi kufanikiwa. Kutopima afya yako. Unajua sisi wa Afrika tulio wengi, sio wote, tulio wengi tumezoea tu kukaa bila kupima afya. Hiyo ni shida kubwa sana, kwa sababu unapokaa bila kupima afya unakuwa hujijui maendeleo yako. Unajua kutokuwa na afya njema inaweza ikakusababishia kutoendelea na kile unachokipanga. Kwa hiyo mara kwa mara unapopima afya unakuwa na uhakika wa afya yako, na hata kama kulikuwa ugonjwa ambao umeingia bado ni mchanga, unaweza ukatibiwa kwa gharama ndogo kuliko mtu ambaye anakaa bila kupima afya. Ugonjwa ukiwa mwingi ndo unaonekana, akienda hospitali gharama zinakuwa kibao, au ugonjwa huu unaweza ukasababisha kifo kabisa. Kwa hiyo tuwe na tabia za kupima afya zetu. Baada ya miezi 3, baada ya miezi 6, pima afya yako hata kwa mwaka mara 2. Ni sawa, inakuwa inakusaidia, unajua afya yako inaendelea vipi. Na usipofanya hivyo pia, hiyo ni dalili ya umaskini, tabia za kimaskini. Kutumia pesa kabla ya kuzipata. Kuna watu wanamaliza pesa zao za mshahara, hajazigusa mkononi, lakini huku ameshamaliza na madeni sijui nini, amechukua kile, amechukua kile, atalipa kwa sababu anajua ana mshahara. Hilo ni kosa kubwa sana. Usijaribu kutumia pesa yako ambayo hujaipata mkononi. Usijaribu kufanya matumizi kwa pesa ambayo umeahidiwa. Hapana. Subiri pesa ifike mkononi mwako ndiyo ya kwako, alafu ndo uweze kufanya manunuzi ama kufanya mipangilio ya pesa yako. Madeni kibao, pesa inakatwa juu kwa juu, kinachopatikana ni kile ambacho hakiwezi kufanya chochote. Kuna walimu niliowashuhudia wamechukua madeni mtaani, Siku ya kwenda kuchukua mshahara, wale wadeni wake wanakuja, wanakaa pale wanasubiri, akipewa tu wanaanza kuzikata. Huyu anachukua fungu lake, huyu anachukua fungu lake. Mwalimu anarudi nyumbani na pesa. I say, inachekesha sana, inachekesha sana. Hiyo ni tabia ya kuzalisha umaskini katika jamii. Tuachane na tabia hiyo. Kuwa na marafiki wasiokuwa na malengo makubwa katika maisha. Kuna marafiki wengi ambao tumekuwa nao muda mrefu, lakini hawana faida kwetu. Ni watu ambao wametufanya tumeingia gharama nyingi, tumekosea vitu vingi, tumelaumiwa sana na watu kwa sababu tumekuwa na marafiki yao. Sasa marafiki yao sio marafiki wa kuendelea nao, ni marafiki wa kuachana nao, kwa sababu wanakuambukiza ile tabia ya kuwa maskini. Kuepukana na tabia za kimaskini ni wewe mwenyewe uamue. Ukitaka ama ukiamua, unaweza ukaachana nazo, na ukitaka kuendelea kuwa maskini basi endelea kama maisha yako unavyoendelea. Ulale sana, uchelewe kuamka, tumia pesa ya mshahara bado hujaipokea, usiwe na akiba, usisevu pesa, basi utakuwa maskini mpaka kifo. Nashukuru kwa sababu umekaa kwa muda huu kunitazama. Nachokuomba ni usubscribe, kushare na kulike. Hilo linatufanya sisi kupata motisha wa kuendelea kufanya video hizi. Mungu akubariki. Jifunze kutoka kwangu.